Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fiston! What a finish!
Assalamu alaikum mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika soka, karibu katika kabumbu, karibu katika mpira wa miguu na karibu tuzungumze kuhusu timu inayopatikana Afrika na pengine kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini sio hivyo tu, timu ambayo inapatikana Afrika ya Mashariki na si sehemu nyingine zaidi ya Tanzania. Timu ambayo ni mabingwa wa soka mara 27, mabingwa wa kihistoria hawa, lakini pia timu ambayo kwa historia inaonekana inaendelea kushika hatamu kuwa watetezi wa NBC Premier League, lakini timu ambayo ilitolewa pia katika kinyang'anyiro cha kupambana kuingia kwenye makundi ya CAF Champions League dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Ni timu ambayo pia imepangwa sasa kukutana na Club Africain ya huko Sudan. Lakini leo hatuzungumzi yote hayo. Leo tunajikita katika kumwangalia Fiston Kalala Mayele. Mshambuliaji huyu striker wa Yanga anakiri kuwa kaskazini mwa Tanzania timu zake si nyepesi, huko ni pagumu. Anasema Al Hilal na Club Africain zitawapa wakati mgumu. Striker wa Yanga Fiston Mayele amesema mazingira magumu waliyokutana nayo kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Al Hilal ya Sudan ndiyo yaliyochangia wao kupoteza mchezo, huku viongozi wakisisitiza kuweka nguvu michezo yao ijayo ikiwemo mechi yao ya watani mechi yao na watani wa jadi Simba itakayochezwa Oktoba 23 mwaka huu pale Stadio de Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Temeke. Hiyo Yanga iliondolewa kwenye mashindano hayo kwa jumla ya mabao 2-1 baada ya kutoka sare ya bao 1-1 Dar es Salaam na kulala 1-0 katika marudiano. Akizungumza mara baada ya kutua nchini wakitokea huko Sudan, Mayele alisema ugenini walikutana na mazingira magumu ambapo wapinzani wao walitumia vizuri uwanja nyumbani na kupata bao la mapema, ikiwa ni tofauti na mechi iliyochezwa kwa Mkapa. Wachezaji wamekutana na kufanya kikao kizito, ikiwemo sisi wenyewe kuhimizana, kila mmoja kufanya vizuri katika michezo iliyo mbele yetu na kusahau yaliyotokea huko Sudan, alisema Mayele na kuongeza, wachezaji kila mmoja ameonyesha kuumizwa na matokeo haya, ila tunakusanya nguvu kwa pamoja kurudi na matokeo bora kwenye kombe la shirikisho Afrika na pamoja na mashindano ya ndani. Asante sana kwa kuwa na sisi hapa Amare, na tunakuomba urejee wakati mwingine tutakapokuwa tumekuandalia habari nyingine za kimichezo. Hii ni Amare Media, nami ndiye Amare. Karibu wakati mwingine. Asante sana, asante sana.